Zaidi ya watu 30 walikamatwa jana usiku katika mtaa wa Umoja wakiwa katika shamra shamra za harusi. Watu hao ambao kando na kukongamana katika eneo moja kinyume na tahadhari iliyowekwa, pia walikiuka masharti ya kukaa umbali wa mita 1. Sasa wamepelekwa karantini ambapo watazuiliwa kwa siku 14 kwa gharama zao na kisha kushtakiwa kwa kuhatarisha maisha ya watu.
Ukikaidi amri ya serikali, it is an insult to the government. Why should people gather when people are spreading diseases? I'm not saying they are sick, but in such a situation, you never know who is who. Kile nataka kuambia hawa wamama wako hapa na wananchi wote, hata mimi mwenyewe pia, sisemi kwamba mimi niko 100% safe, but let us be careful. Safety first, other things to follow. We have told this disease is moving very fast, and our place was actually mentioned as a hotspot area, Ruai and more parts of Embakasi and Kayole. So Embakasi actually, Kayole is included. So we want to tell people to take care of themselves, stay in their houses, follow the public health regulations so that we can actually minimize the spread of this disease.